Fanya kazi yake Bwana, usinung'unike. Fanya kazi yake Bwana, tumika, ndugu yangu, tumika, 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 ndugu yangu, tumika, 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 usinung'unike. Fanya kazi yake Bwana, usinung'unike. Fanya kazi yake Bwana. Kumbuka
Bwana Yesu asifiwe. Makofi mara tatu. Tunashukuru sana. Basi wakati huu ni wakati wa utambulisho. Ila tuombe mama mchungaji Msola tupatie ile notebook na karatasi, tunahitaji haraka. Asante. Wakati ni wa utambulisho, nitamkaribisha katibu wetu, katibu mkuu wa jimbo letu la Misheni kwa ajili ya utambulisho.
Mwana-kondoo ameshinda. Mwana-kondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu Mchungaji Pangani, mwenyekiti wetu wa jimbo la Misheni Mchungaji Msola, wageni waalikwa, viongozi wa serikali, ninawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda. Nipo mbele yenu kwa ajili ya utambulisho, lakini ninawiwa kuwa na neno la shukrani. Kwa hiyo nitatangulia na shukrani kwa kifupi, kisha nitatambulisha baadhi ya ugeni uliopo mbele yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa ajili ya kusanyiko hili ambalo tumekutanika siku ya leo. Nakumbuka mpango huu tulipoanza kuupanga, Mungu mwenyewe alisimama katikati yetu mpaka kufikia siku ya leo. Tunaona haya yaliyo hapa ni kwa mpango na ni kwa nguvu zake Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitoe shukrani za pekee pia kwa wageni wetu, wahisani wetu ambao wametuwezesha kufanikiwa kujengwa majengo haya, na kwamba tunauona mwanzo mzuri sana wa mradi huu ambao kimsingi ni mradi wa huduma kwa jamii, lakini pia ni mradi wa kibiashara unaweza ukapelekea tukapata fedha. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nitoe shukrani nyingi sana pia kwa ajili ya wageni wote, viongozi wa serikali, maanake tuko hapa kwa sababu serikali ipo. Kwa hiyo nina kila sababu ya kutoa shukrani nyingi sana kwa kutupa ushirikiano kuwezesha mambo haya yaende. Shukrani zingine za dhati pia kwa wachungaji, watumishi mbalimbali wa kanisa, makatibu wa idara. Kwa kweli tulikuwa pamoja mpaka kuwezesha kufanikisha jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Nitatoa utambulisho kwa kifupi sana, nikianza na kutambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa jimbo la Misheni Mchungaji Bora Msola. Karibu kanisa au mkutano huu uweze kutambua uwepo wako. Tutambue uwepo wake kwa mazito matatu. Pia nitambue uwepo wa watumishi wetu wa kanisa, wachungaji pamoja na wainjilisti kwa ujumla wake na makatibu wa idara. Naomba tusimame. Makatibu wa idara pamoja na wachungaji kwa ujumla, tutambue uwepo wao kwa mazito matatu. Asante sana. Baada ya utambulisho huo mfupi, pia tuweze kuitambua kamati iliyohusika sana na maandalizi, kamati ya ujenzi wa jengo hili pamoja na kamati ya maandalizi ya shughuli hii. Ninaomba kutambua uwepo wenu, naomba tusimame pale tulipo. Asante sana. Mazito matatu. Asante sana. Baada ya kusema hayo, niweze kumkaribisha Mchungaji Bora Msola, mwenyekiti wa jimbo letu la Misheni, kuendelea na utaratibu wa tambulisho zingine zinazofuata. Asante sana.
Bwana kondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Nami nichukue nafasi nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema sana ya leo ambayo Mungu ametupa nafasi. Lakini kwa kweli Mungu amewezesha sana ndugu zetu Family Gobe kwa kutuwezesha tukuwepo mazingira haya. Mungu tunashukuru sana. Asante sana. Wametufanya sisi mpaka leo tuko hapa. Vinginevyo tusingekuwepo leo hii. Tunashukuru sana. Basi mimi nipenda nitambulishe watu wachache tu kwa ufupi, alafu baadaye tutawakaribisha ndugu zetu. Na mwishoni kabisa tutamtambulisha Baba Askofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tulikuwa tulikuwa tumemwalika Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kufikia juzi alipata dharura, Mheshimiwa Rais alimuita kwenda kuzindua mpango wa mwaka 2050. Naye akamteua mtu mmoja kwamba shirikiane na sisi leo. Kufika leo asubuhi, mkuu wa mkoa amempigia simu kwamba naomba niandalie kikao. Kwa hiyo ameshindwa, kwa hiyo ana kikao saa hizi. Kwa hiyo naye ameshindikana, ambaye alikuwa aje kwa niaba ya mkuu wa wilaya. Lakini mtu wa pili ambaye tulimwalika ni afisa elimu manispaa ya Iringa. Sijui kama amefika. Nafikiri hajafika. Mtu wa tatu tulikuwa tumemwalika afisa ustawi wa jamii. Naona hajafika. Lakini pia tumemwalika mheshimiwa diwani wa kata ya Mwangata. Nafikiri hajafika. Tulimwalika pia afisa mtendaji kata ya Mwangata. Hajafika. Tulimwalika pia mwenyekiti mtaa wa Mawelewele. Tunashukuru sana baba. Wewe ndio mwenye shule haswa. Wewe ndio mwenye shule. Tunashukuru sana. Pia tulimwalika mwenyekiti mtaa wa Wahe, sababu ni mtaa jirani. Hajafika. Tumwalika pia mwenyekiti mtaa wa FFU. Tulimwalika pia mwenyekiti mtaa wa Lugalo A. Tumwalika pia mwenyekiti mtaa wa Lugalo B. Tumemwalika pia mchungaji kiongozi KKT kama yupo au kama kuna mwakilishi KKT wa mazingira haya. Hajafika. Tumemwalika mchungaji wa TAG. TAG kanisa TAG kwa maeneo haya. Hajafika. Tumemwalika pia katibu wa CCT mkoa wa Iringa. Tulialika pia kwaya kuu ya Dinari. Kama wapo naomba. Asante. Tualika pia kwaya ya watoto toka Iringa mjini. Tualika pia mzee Gideon Msazi. Hajafika. Tumealika pia mzee Mkalimoto. Tumealika pia Mama Betha. Mama Betha. Sana tunashukuru sana mama, karibu sana. Tumealika pia mzee Nyaulingo. Asante sana. Basi baada ya haya ya wageni, kwa namalizia wageni sasa, tulianza na wenyeji. Sasa tutaingia kwa ajili ya wageni. Naomba kwa protocol nichukue nafasi nimkaribishe ndugu yetu Edgar. Edgar, sababu ndio kiongozi wetu wa kitaifa katika shughuli hizi. Naomba tumpokee. Anaitwa Edgar Teacher. Huyu ndio msimamizi wa miradi hii kama huu wa kwetu na mingine ipo mingi katika majimbo mbalimbali. Yeye ndio msimamizi wa miradi hii kitaifa. Naomba tumpokee kwa makofi mara tatu. Basi baada ya hapo nimpe nafasi Edgar kama mwenyeji wetu, utakaribisha wenyeji wageni wetu ili wapate nao kujitambulisha. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Wanakondoa Shinda. Muda ni wakaribisha wageni wetu waweze kujitambulisha, lakini watatafsiri pia kwa Kiswahili. Sawa.
Okay. Mimi naitwa Bettina, nimetoka Ujerumani. Ninafanya kazi katika HMH, Moravian Mission Society, na nina wajibu kwa miradi na maendeleo hapa Tanzania, Zanzibar, Zambia, Malawi, Albania na Palestine. Ninafurahi sana sana kuwa hapa. Now I endelea in Kiingereza. I'm really, really happy to be here today.
Nina furaha sana kuwa hapa siku ya leo.
And I'm always very touched to be here and to join such an opening celebration.
Mara nyingi ninakuwa nina furaha sana kuwa sehemu ya uzinduzi wa sherehe ya uzinduzi wa miradi kama huu.
And I'm always really, really grateful if we have a donor family here like Family Goebel.
Nina furaha sana pia kuwa na wafadhili wenzetu kama Goebel Family kutoka Ujerumani.
And it's always to see people who are so generous and to support a school or a kindergarten here in Tanzania.
Watu ambao wanakuwa na moyo wa dhati kuja kusaidia miradi ya shule na kindergarten na shule ya awali.
And today I told Matilda and Thea also, remember, this is your school.
Leo amemwambia Matilda kwamba hii ni shule yako.
And I've asked the family to say also some words to you. And they will do it in German and Edgar will translate in Kiswahili.
Anaomba wataongea Kijerumani alafu Felix ndio utafsiri Kiswahili. Wataongea Kijerumani sababu alafu Felix atatafsiri kwa Kiswahili. Karibu. Yes.
Video nabonyeza.
Habari. Mein Name ist Michael und das ist meine Familie, die kann sich mal vorstellen. Das ist die
Thea, Matilda und Tina.
Haya, naitwa Michael, hiyo ndo familia yangu, anaitwa Thea, Matilda na Tina.
Tina.
Asante.
Und ja, vor vielen Jahren schon waren wir, als die Kinder noch nicht da waren, in Afrika unterwegs, mit dem Fahrrad oder zu Fuß oder mit dem Auto oder im Urlaub. Und so haben wir schon die ersten Kontakte mit dem Land geknüpft. Und deswegen haben wir im Laufe der Jahre uns dazu entschlossen, da wir auch kleine Kinder haben, auch viel mit kleinen Kindern in unseren Vereinen arbeiten, etwas Gutes zu tun.
Haya, miaka mingi iliyopita tuliwahi kuja hapa Afrika sehemu mbalimbali. Tuliwahi kuja hapa Afrika tusafiri na baiskeli au na magari. Ndio maana tuna uhusiano fulani pamoja na Afrika. Na pia nyumbani kule Ujerumani tunafanya kazi na watoto. Yeah.
Und so hat sich langsam der Entschluss gereift, dass wir zusammen mit unserer kleinen Firma eine schöne Schule hier in Tansania bauen möchten oder einen Kindergarten, ja, damit so der Start für die junge Generation gelegt ist, ja, um in Zukunft hier in den Schulgebäuden, ja, unterrichtet zu werden, Und so eine schöne, gute Zukunft zu haben.
Haya, ndio maana kwa sababu tunafanya kazi na watoto kule Ujerumani, tumeamua kujenga shule hapa au kujenga chekechea kwa ajili ya maendeleo na kwa ajili ya maendeleo ya watoto na kwa ajili ya maisha ya watoto mbeleni.
Und aus diesem Grund sind wir heute hier und wir sind mit dem Flugzeug bis nach Dar es Salaam und sind dann über Land 2, 3 Tage hier hingefahren, waren schon 1, 2 Tage hier, haben uns die Iringa angesehen und sind sehr froh und glücklich, heute hier bei euch sein zu dürfen.
Ndio maana tumekuja na ndege, tumefika Dar es Salaam kwanza, tumefika Zanzibar kwanza, alafu tumeenda Dar es Salaam na juzi tulifika Iringa, kwa hiyo tuliweza kutembea kidogo hapa Tanzania.
Karibu.
Thank you so much. And yeah, what can we say? We are really, really impressed about this really, really generous support.
Tuna kitu ambacho nataka kusema ni kwamba tunafurahia sana msaada ambao wametupatia ndugu zetu.
And yeah, we will fill now the school with life. These are the first kindergarten children.
Yeah. Tunaweza kufikiri kwamba sasa hivi sasa tuna shule ambayo tuna watoto wetu hawa ambao tayari wanaanza maisha ya shule hapa.
And within the next weeks, the school will be full with children. And we thank God for His grace, and thank you so much for all who have contributed here to realize this school and to go on. Thank you so much. Asante sana.
Amen. Ni matarajio yetu ya siku zijazo shule itakuwa na wanafunzi wengi sana, na tunatarajia ushirikiano wenu mkubwa katika kuleta watoto wetu katika shule yetu hii. Thank you. Asanteni sana.
Mungu akubariki sana.
Niliambiwa kujitambulisha pia. Kamwene. Wanyakyusa wapo? Ugonile? Haya, ngapi? Asante. Kwa majina mimi naitwa Felix Rapp. Mimi ni mfanyakazi wa taasisi ambayo inaitwa Tanzania Mwangaza. Mimi mwenyewe ni mzaliwa wa Ujerumani. Kwa hiyo natokea Ujerumani. Hapa Tanzania nina miaka 2 sasa hivi na kwa sasa hivi nipo Zanzibar. Ndio.
Asante sana Baba Askofu, Baba Mwenyekiti, nashukuru sana kwa nafasi hii ambayo mmetupa kwa ajili ya salamu. Tunashukuru sana uwepo wenu, tunashukuru sana kwa kutujali na kutupenda. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaomba kwa salamu zote hizo na maneno mazuri yote tumpokee kwa makofi mara tatu. Asante. Basi mwishoni hapa napenda nichukue nafasi nimpe askofu naye apate kutusalimia.
Asante, inatosha, inatosha tafadhali. Baba Mwenyekiti wa Halmashauri ya Jimbo la Mission, Mchungaji Bora Msolwa, Katibu wa Jimbo la Mission, Mchungaji Katule, wageni wetu mlioko hapa, Bettina na kundi lako lote, lakini wachungaji mlioko hapa na waumini wote kwa ujumla, Mwana-kondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu aliyetupatia nafasi Kuwepo hapa pamoja katika ibada hii ya pekee ya uzinduzi wa shule ya chekechea. Kwetu ni baraka na ni furaha kubwa. Nilete salamu kutoka ofisi yetu kuu ya jimbo, makamu mwenyekiti yeye yuko Chunya Makongorosi kwa majira haya kihuduma, na katibu wetu mkuu yupo kwenye mkutano pale Uyole. Wanawasalimu sana, wanajua kwamba nipo hapa. Niseme tu kwamba hongereni sana kwa ajili ya huduma hii njema katika jimbo la Mission. Lakini nikushukuru sana mwenyekiti wa jimbo la Mission pamoja na mtendaji wako katibu kwa kusimamia shughuli nyingi ambazo zinaendeshwa na jimbo la Mission. Lakini kwa pekee sana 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 kwa ajili ya watumishi wa Mungu hawa ambao wametoa fedha na hatimaye hili jengo likajengwa na shule ikajengwa. Tunashukuru sana. Edgar, asante sana. Lakini Bettina, asante sana kwa kuwa mwanga mzuri kutufikisha kwa watu na kisha kutuletea matokeo mazuri kama haya. Yeah, let me speak in English maybe. Yeah, sure. I'm just saying thank you so much for your support. This project is so big, we could not afford, we as a church. And you know the area is very new, we are just beginning. We have no enough fund to contract such kind of buildings and such kind of school. So thank you so much for your support and your concern about our community children. We really appreciate your support and your concern. God bless you. And this is a very big mark, not for only the church, but also for the government. Because these children, they don't belong to Moravians. They belong to the community of Tanzania. Yeah, Muslim, Christians, and those who don't worship maybe. Yeah. They'll be getting knowledge from this center. So we are missing the word to appreciate, but from the bottom of our heart, we really appreciate your support. And we are requesting you to continue, because it's not the end of our journey. You have done very, very wonderful work to change the mind of our community. It's a nice foundation for our children. They'll reach far in the level of education. So let me say asante sana. Yeah, we were supposed to have government officers here, but bad luck enough, they are not here. They have some events somewhere. So they know. They know and they understand what we have done through the church. Sure, this message will go even to the government. Asante sana. Thank you so much. Lakini pia Ndugu yangu Felix, ninakushukuru sana kwamba kila kutopo leo unapanda viwango vya lugha. Tumeishi naye Mbeya na alipokuwa Mbozi alianza hatua za kuongea lugha, lakini amekuja Mbeya alichangamana sana na watu na sasa wanakumbuka sana. Ameenda Zanzibar, nimeshangaa anaweza kusalimu Kinyakyusa na Kipena. Asante sana, unatufaa. Na Bettina, huyu mtu anatufaa. Tafadhali usimrudishe. We need him. We need him. Yeah, sure. Asante. Ndugu zangu wapendwa, ninaomba sana hili jambo tusichukulie wepesi, ya tulichukulia uzito, tuilee hiki kituo na hii shule na kuwaleta watoto mahali hapa wasome, wapate elimu bora. Mbele ya safari watakuwa msaada mkubwa sana kwa maisha yetu na kwa taifa pia. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Asante, naomba kwa maneno mazuri ambayo askofu amesema kwetu kama salamu, naomba tupokee kwa makofi mara tatu. Asante sana. Basi tunapoendelea, asante. Nilikuwa nakumbushwa hapa kuna shuleni kwetu masomo yameshaanza tayari. Tunaye mwalimu ambao mwalimu punge mkono. Asante. Pia tunaye mpishi, kama yupo humu ndani apunge mkono mpishi. Asante sana. Basi naomba tushirikiane kuimba wimbo. Tumechagua wimbo ambao na wenzetu kutoka Ujerumani wanaweza kuimba. Wataimba kwa lugha yao na wenyewe waimba kwa lugha yao. Njoni tumsifuni Mungu aliye ni 286. Naomba tusimame tuimbe huu wimbo afu tuendelee na ibada. Ibada yetu sio ndefu, ni fupi tu.
Sio na kitabu.
Njoni tumsifu Mungu aliye Njoni
Tumsifuni Mungu aliye mwenyezi, Mfalme wa popote mbinguni na duniani. Kwa sauti kuu wote wamsifu Mungu, kumpigia mfalme shangwe. Njoni tumsifuni Mungu anayetawala. Vyote vizuri akuongozaye na wewe. Waruka juu kama nguvu ya tai, ukiongozwa na Mungu. Njoni tumsifuni Mungu aliyetuumba, aliyetupa uzima na wingi wa neema. Shida nyingi zimefukuzwa kwetu na Mungu Milele.
Asante. Basi tutaenda na utaratibu wa 22. Tunampa utukufu Mungu wetu anayestahili kuabudiwa, kutukuzwa, kushuhudiwa na kushangiliwa kwa ajili ya uzuri wake. Utukufu kwa Mungu aliye juu na amani duniani kwa watu wote aliowaridhia. Tunakuabudu, tunakushukuru, tunakusifu, tunakuhimidi kwa ajili ya utukufu wako. Bwana Mungu, mwana kondoo wa Mungu, umekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu, wewe peke yako ndiwe Bwana, peke yako ndiwe Mungu uliye juu ya vyote, Yesu Kristo pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Baba. Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu tutakwenda kutumia dakika chache kwa ajili ya kusikia ujumbe wa neno la Mungu. Nichukue nafasi nimkaribishe Askofu tutakapoimba wimbo beti moja, mahali ni pazuri ndugu wanapokaa. Mahali
Pazuri ndugu wanapokaa, wakipatana vema na
Naomba hadi tumesimama tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako. Sisi ni watu wako, umetupenda, umetulinda, umetupa nafasi ya kukaa pamoja katika uzinduzi wa shule hii Bwana ya chekechea. Tunakuhitaji wewe pamoja nasi, na neno hili ulibariki, litujenge kwa upya katika maisha yetu na kutuimarisha. Katika jina la Yesu tunakuja kwako tukiomba na kuamini, amen. Naomba tuketi. Nimesema maneno ya shukrani kwa ajili ya kazi iliyofanyika, na bado nirudie kusema Mungu akubariki sana mwenyekiti wa halmashauri ya jimbo la Mission pamoja na katibu na mtunza hazina, sijui kama yupo hapa wa jimbo la Mission, mhasibu wa hili eneo hayupo. Bwana Mungu ambariki sana. Fedha zikitunzwa vizuri zaweza kuleta matokeo mazuri. Kwa hiyo mkono wa Mungu uzidi kuwa juu yake na pia juu yenu. Naomba hawa watu muombee sana, wameletea heshima kanisa. Wangekaa vibaya, haya matokeo yasingekuwepo. Kwa mwenyekiti nikushukuru sana. Mara nyingi mambo yakienda vibaya, mwenyekiti ndio hutazamwa. Asante sana kwa ajili ya kulitumisha kanisa pamoja na mtendaji wako, katibu wa mission. Ninaomba tusikie neno la Mungu kutoka Mithali. Ibada yetu itakuwa fupi sana kwa sababu wageni wetu pia wanahitaji kwenda mahali pengine. Wana ibada fupi sana kwao. Wao ibada ni saa moja. Kwa hiyo tutaenda kwa ufupi. Kabla sijasoma neno, niombe nitoe shukrani za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama kiongozi wa kanisa, wameturuhusu tujenge mahali hapa. Maombi yalipopelekwa walipokea, wakajali, wakatupa nafasi ya kujenga mahali hapa.
Bila wao tusingeweza kujenga hapa. Hata kama tungekuwa na pesa lakini tusingeweza. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kuweza kujali huduma hizi ambazo pia ni huduma zinazotoa na kusaidia maendeleo ya taifa letu. Kiongozi uko hapa wa serikali unamwakilisha, najua Mheshimiwa Rais kutoka huko juu, mimi ngazi za chini, utushie shukrani kwa viongozi walio juu yako, kwamba kanisa nashukuru sana kwa kuturuhusu kuwepo hapa kutoa huduma ya elimu kwa watoto wetu. Neno la Mungu kutoka Mithali sura ya 4 mstari wa 13, Mithali sura ya 4 mstari wa 13 linasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Neno hili linakuja kwetu kwa sababu ya mazingira ambayo tunayo hapa. Elimu ni msingi katika maisha yetu. Hakuna mahali mwanadamu ataishi bila kuhitaji taaluma fulani ili aweze kukabiliana na mazingira aliyoko hapo. Kila mtu anapozaliwa, hata kabla ya ujio wa shule zetu zinazo sasa, lakini tangu zamani mtoto anapozaliwa alikuwa anapita katika mifumo fulani ya elimu ambayo anaandaliwa kwa ajili ya kukabiliana na maisha ambayo yako mbele. Tumekusanyika hapa kama kanisa na kama taasisi ya dini kwa sababu ya uzinduzi wa jengo hili au majengo haya yanayolenga kutoa elimu kwa watoto wetu. Mithali inaeleza wazi, Suleiman aliona umuhimu sana wa elimu kuanzia ngazi ya chini. Waisraeli walifundishwa sana kwamba wafundisheni watoto wenu tangu wakiwa katika hatua ya chini, waendelee kukua katika mafunzo ya elimu. Na sisi tumechukua hilo jambo, tunaadopti hicho kitu kuwafundisha watoto wetu. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali zote duniani zimewekeza katika elimu, kwa sababu bila elimu hatuwezi. Bila elimu watoto wetu hawa watapotea na kupoteza mwelekeo. Kwa sababu ya hilo, serikali imeweka mifumo hiyo, na sisi taasisi ya dini tumeingia hapo kuungana na serikali kuweza kusaidiana katika maendeleo yote yanayohusu ujenzi wa taifa letu kupitia elimu, maendeleo kufanya katika afya na pia huduma za jamii kwa watu wenye mahitaji maalum. Haya yote kama taasisi ya dini tumeingia hapo. Sasa Suleiman anasema mshike sana elimu, usimwache aende zake. Tunaomba sana wazazi, tunaomba sana walezi tulio na watoto katika malango yetu, katika familia zetu, tuwapeleke watoto shule. Serikali imeweka mfumo mzuri sana wa watoto kupata elimu. Naomba wasiwepo watoto kuzagaa huko mtaani bila elimu. Tunasikitika tunapoona watoto baadhi yao katika jamii nyingine hawana muda wazazi wala walezi wa kuwahimiza juu ya swala la elimu. Suleiman anatukumbusha kwamba mshike sana elimu, usimwache ende zake. Tusiache hii fursa ikapotea, tuwalete watoto katika taasisi ya Kanisa la Moravian Jimbo la Mission hapa Iringa, katika kituo hiki. Nuru imekuja, mwangaza upo. Kwa nini tupende giza? Kupenda giza ni kupenda ujinga. Naomba tuwahimize watoto wetu. Kuna msingi mzuri sana wa kuwafikisha mbali. Tumesaidiwa na watu wetu hawa, tunashukuru. Tumesaidiwa. Sasa tusipotumia nafasi hii sisi kweli tutaonekana watu wa ajabu sana. Nani angeweza kutoa hela za kujenga hili eneo kwetu sisi? Uchumi wetu ni mdogo, kanisa tusingeweza mahali pengine, na kama tungeweza ingechukua miaka mingi, lakini wamefund, wametoa ili hawa watoto wetu hawa wapate elimu. Simama, njoo.
Wapate elimu. Wapate, wajengewe msingi mzuri. Huyu tunamwona hapa akihudhuria hapa akasoma akapata msingi mzuri, kesho hatakuwa hivi. Na naomba baraka za Mungu ziwe juu yako, nimekushika mkono. Hatakuwa hivi. Sasa wakina mama, wakina baba, naomba tuwe mwangaza kwa hawa watoto, wakombolewe kupitia kituo hiki ambacho sasa kinazinduliwa. Bwana Mungu atusaidie. Bwana Mungu atuwezeshe. Elimu ni msingi katika kila jambo tunalofanya. Hatuwezi kufanikiwa bila elimu. Ndio maana Biblia inasisitiza sana, na pia serikali yetu inasisitiza sana. Mama ameweka mfumo mzuri sana wa wananchi wote wa Tanzania wapeleka watoto wetu wapate elimu. Ameweka mazingira miundombinu mizuri. Naomba tutumie hiyo nafasi na huo mwanya kwa matokeo chanya ya jamii yetu ya Watanzania, ili yote yanayokusudiwa kufanyika mbele ya safari yafanyike kwa weledi mkubwa kupitia taaluma ambayo sasa inawekezwa kwa watoto wetu kuanzia chekechea, shule za msingi, sekondari, vyuo vya kati mpaka vyuo vikuu. Na Bwana Mungu asaidie sana. Na tunashukuru kwamba sasa hivi imeshaingizwa Bible Knowledge ambayo watoto watafundishwa pia maadili mazuri ya neno la Mungu. Waislamu wafundishe, Wakristo wafundishe. Imekubalika. Lakini ni lengo la kuijenga jamii iliyo bora. Naombeni ndugu zangu, Bwana Mungu atupe hekima ya kutambua na kutumia hii fursa. Waleteni watoto katika shule hii, ni nzuri, majengo mnavyoyaona ni mazuri, miundombinu ni mizuri, watoto watasoma na kuelewa vema katika uadilifu wote. Bwana Mungu atubariki kwa ujumbe huu mfupi ambao Sulemani aliwasa jamii, na mimi leo kama kiongozi wa dini na kuwasa kama mzazi, kama mlezi, walete watoto katika senta hii waweze kusoma na kutimiza ndoto zao katika maisha. Amen. Mbarikiwe sana na Mungu. Mungu awatunze. Lakini sijaona watoto wadogo wa kike, wako wapi? Hapa wapo? Aha, njoo, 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 njoo. Ninaongea na Veronica hapa. Ameniambia jambo moja, anasema akisoma hapa katika kituo hiki kaanza na msingi mzuri, anatamani kuwa nesi. Bwana Mungu akusaidie Veronica. Sawa? Yes. Ndoto zako zitimie. Amen. Asante, mbarikiwe na Mungu.
Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya neno ambalo limepita katikati yetu ikituhimiza kwamba tujali na kuheshimu elimu. Nasi Bwana tuikabidhi mikononi mwako, tunaomba endelee kutujalia hekima na maarifa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ibada sehemu ya kwanza imeisha. Sehemu ya pili inayofuatia ni kwenda kwa ajili ya kuzindua shule, tendo la kuzindua shule. Lakini kabla ya hapo kuna mgeni mmoja ameingia, tunaomba tusalimie, tunatamka tu kwamba inaitwa fulani basi.
Unasema mimi naitwa fulani tu, banatokea mahali fulani basi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Natokea Kigamboni Mwawelewele. Naitwa Mama Mkatibu Solomon, mke wa mwenyekiti.
Asante sana. Asante. Asante sana. Karibu sana mama. Na niombe wajumbe wa halmashauri kuu msimame, tulisahau tena ndio wenye shughuli yenu kabisa. Wajumbe wote wa halmashauri kuu msimame. Taniwia radhi nilisahau kidogo. Inaidhinisha kwamba sisi ni binadamu. Asante, makofi mara tatu. Asante sana, Mungu awabariki. Basi wakati huu nitakaribisha wimbo tutakuwa tunaimba wakati tunatoka. Hata kama nikuambiwa wimbo wote, kama kwa mtakuwa mkatuongoza wimbo wakati tunatoka. Nilikuwa nakumbushwa, ninaomba mtafutie chombo tutoe sadaka sababu ni ibada. Basi tutakuwa tunatoa sadaka kwa yakuwa watakuwa wanaimba. Kama kuna liko yoyote tushughulikie hilo. Liko ni yoyote. Haya, mtakuwa mnaimba wakati tunatoa sadaka. Now it's the time for offerings. Offerings.
Kufanya kazi ya Mungu, nawe ujitume. Kufanya kazi ya Mungu, sote tujitume. Tufanye kazi ya Mungu, sasa tujitume. Tufanye kazi ya Mungu. Mimi najituma kufanya kazi ya Mungu, nawe ujitume. Kufanya kazi ya Mungu, sote tujitume. Tufanye kazi ya Mungu, sasa tujitume. Tufanye kazi ya Mungu. Tufanye kazi ya Mungu tungali hai. Tufanye kazi ya Mungu tungali hai. Uhai wetu wapendwa, mikononi mwa Mungu. Uhai wetu wapendwa, mikononi mwa Mungu. Tufanye kazi ya Mungu tungali hai. Tufanye kazi ya Mungu tungali hai. Uhai wetu wapendwa, mikononi mwa Mungu. Uhai wetu wapendwa, mikononi mwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Nitakuwa na neno moja kutoka kwenye Biblia linalohusu jengo hili. Niombe Biblia, mchungaji. Yes. Kutoka Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 29. Kings chapter 8 verses 29. First Kings chapter 8 verses 29. There's a reading about the building. Yeah. Nitasoma mahali hapa. Neno la Mungu linasema, macho yako yafumbuke na kuelekea nyumba hii usiku na mchana, mahali hapa ulipopataja ukasema, hapa ndipo litakapokuwapo jina langu, ili uyasikie ya mtumwa wako aombapo akikabili mahali hapa. Ni maneno ya msingi sana kwa ajili ya jengo letu la shule. Mungu asikie maombi yetu, awepo hapa muda wote, usiku na mchana, kulinda, kutunza na kuwapatia hekima watoto wetu wanaposoma, waelimishwe, wapokee, wazae matunda yaliyo mazuri katika maisha yao, wapate msingi mzuri kwa hekima ya Mungu itakayoshuka kwa walimu, wajengewe hatua nzuri za maisha yao. Yalikuwa maombi ya mtumishi wa Mungu Suleiman baada ya kumaliza kazi ya ujenzi wa hekalu, na sisi tumemaliza kazi ya ujenzi wa shule hii kupitia msaada wa kina Michael. Kwa tunaomba Mungu atusaidie kwa hatua zinazoendelea mbele, watoto wetu wapate elimu nzuri na Mungu awe pamoja nao. Amen. Tutashika pamoja na Michael katika kuzindua hili eneo. Tunapaswa kukata
Also du darfst jetzt diesen Blatt
kama lingine.
ist ein Schild, darfst du nachher lesen.
Tutazindua pamoja na Michael kwa niaba ya wote, watoto wako hapa, mke wake yuko hapa na Bettina yuko hapa. Tutashika mikasi watu wawili kwa sababu ya kazi ambayo wameifanya. Jina lake liko kwa gani? Okay.
Basi kwa mamlaka,
Can you come here and then we share?
Geht das auch okay?
Yes. Kwa mamlaka ambayo nimepewa na kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi na jimbo la Mission Iringa, ninachukua nafasi hii kuzindua rasmi shule hii ya chekechea katika eneo hili la Mawelewele nikishika pamoja na Mikael. Kwa jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana. Mungu akubariki. God bless you. Thank you for your support. The very historical events that it will never forget. Sure. Thank you. Yes. Thank you for your support.
Thank you. Thank you.
Ja.
Asante sana.
Also, vielen Dank.
Danke.
Danke.
Yes. Sasa naomba nifanye sala. I want to pray. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu pekee, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Unatuwazia mema na kutupatia mema. Asante kwa ujenzi huu wa jengo hili. Bila wewe Bwana tusingeweza. Asante kuhusika kwa kupitia wafadhili wetu hawa, Bettina, Mikael na wote walioko kule Ujerumani. Kazi ni kubwa mno. Asante kwa usimamizi wa mwenyekiti wa jimbo la Mission Bora Msolwa na staff yake nzima ya utendaji wa kazi na waumini katika eneo la Mission. Tukabidhi jengo mikononi mwako na tutasoma katika jengo hili, e Bwana, ukapatia maarifa kutoka kwako. Katika jina la Yesu, pokea pia sadaka ambazo zinatolewa kwa ajili yako kanisa lako. Kwa jina la Yesu aliye hai tunaomba na kuamini, amen.
Amen.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa hapo mbinguni.
na ufalme wako
Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika hali ya kumjua na kupenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe nanyi na ikae nanyi daima. Amen.
Amen. Amen. Amen. Kweli atukuzwe Yesu ndiye Bwana tu, yeye utubariki.
Watu wa Mungu, tunashukuru tumefikia mwisho wa ibada yetu. Bettina, thank you. Huyu mtu amekuwa ni msaada sana, anazunguka sana katika maeneo mengi hapa petu Tanzania, Malawi, Zambia, na amefanya kazi kubwa sana. Jengo mnaliona hapa Zambia nimelikuta Lusaka, nzuri sana, wamesupport. Lakini mahali pengine pia Malawi, tunashukuru sana Bettina. Hata kwa jimbo letu pale Mbeya wametusaidia sana.
Kwa hiyo ni kupitia kazi ya huyu mtu mnayemuona hapa. Yeah. Yeah. Anaitwa Bettina, anaweza akaongea Kiswahili kidogo. Yeah. Lakini ni waungwana sana. Ninaombeni sana sana mtusaidie kuendelea kusimamia vizuri pesa zinazokuja kutoka kwao ili watufikishe mbali. Ni huruma zao tu kwa kweli, ni huruma zao tu kweli, ni huruma zao, tujali hilo jambo. Bora nakushukuru sana, ubarikiwe sana. Yeah, sure. Bora is working so much. Yeah, and it's a good representative. Yeah, sure. Yeah. Kwa naombeni sana, anasema anajua, si niliwaambieni, anajua. Kwa hiyo angalieni au nazingatieni hayo, mkae vizuri, mtafika mbali.
Amina.
Basi naomba tushukuru kwa makofi mara tatu. I think the end of our service today is too long. It's not like your area. Your area, the service is too short. But here, because of choir and yeah, we talk long time. If you have anything, maybe, I don't know.
Wir sind noch nicht ganz am Ende, aber ob ihr jetzt noch was sagen wollt?
Ja, wir sind ja dankbar, hier zu sein und das wirklich berührt. Ja, freut uns, dass die Sache so angenommen wird und wir werden es auch gern weiter verfolgen, ja, in Zukunft, dass viele Kinder hier hinkommen und dementsprechend.
Amesema wamefurahi sana na wanashukuru sana kwa kufika hapa, na pia wataendelea kufuatilia maendeleo ya hapa na pia wataendelea kufuatilia maendeleo ya watoto ambao watakuja hapa kusoma. Kwa hiyo wanashukuru sana kwa kuwapokea vizuri. Mungu awabariki.
Asante. Basi baada ya hayo yote sasa shughuli ya ibada imeisha, ila sasa inafuata mambo mbalimbali. Nichukue nafasi hii nimkaribishe MC wetu. Sasa tutaanza kumsikiliza MC. Yeah, now we are going to listen from MC. Master Ceremony. Yeah, you're welcome.
Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Mungu awabariki sana kwa kufika kwenu mahali hapa, pamekuwa pazuri sana. Haleluya. Ratiba yetu inayofuata tunaenda kwa kifupi sana, ilikuwa ni kwa ajili ya kutembelea majengo yetu na kuyaangalia. Wengine wetu tumewahi kufika, lakini wengine hatujawahi kufika hata mara moja, au tulifika siku za nyuma kidogo. Basi tutakuwa na ziara kuangalia, kupita kwenye madarasa yetu, tutafika mpaka pale mwisho. Tukishatoka hapo, tutasimama hapo mbele kwa ajili ya shughuli maalum ya upandaji wa miti. Wageni wetu watapanda miti, baba yetu askofu atapanda mti pamoja na uongozi wa serikali ambao na wenyewe utatuwakilisha kwa nafasi yake. Naona mzee wetu Mtakatifu ambaye ndio mwenyeji wa hapa kama kiongozi wa serikali mmojawapo, naye atafanya jambo mojawapo katika hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukazungumza kuanzia hapa, tutakuwa tunaelezwa hili mjengo kwa ajili ya nini, tuko kwa ajili ya nini, na mwenyekiti atatuongoza.
Asante.
Wakati wa kwaya inaweza kaendelea kuimba. Tunaanzia hapo, watumishi wa Mungu, tuanzie hapo. Tuanzie hapo ili tuvuke namna hii.
Yeah. Tuanzie hapa tu. Tuanzie hapa tu waone mambo yanafanyika. Yeah. Tunashauri. Kwanza
Okay.
nani Mwambiki? Mwambiki wazungu kwa maelezo.
Anasema utumie maelezo.
Sawa, tunakwenda Mwambiki.
Yapo tena umeshaona?
Huko umeshaona?
Njoo hapa.
Yeah. Hii hapa ni ofisi. Ni ofisi. Baadaye ikiwa shule kubwa tunatarajia itakuwa ofisi ya mkuu wa shule. Ehe. Hii ni itakuwa staff.
Ya walimu. Toilets for teachers. Teachers toilet.
Teachers. Vielleicht für die Teacher, ne? Muss man noch fragen, wann wir den Schenk übergeben können.
Ja, langsam, ich glaube, nachher. Also Edgar hat es im Blick.
This is kindergarten one.
Number one.
Kindergarten one. This is nice. Kindergarten two. Kindergarten two. Kindergarten three.
Watoto, watoto.
Hello, hello children. Hello, hello teacher. Hello, hello children. Nataka muimbe kwa sauti. Hello, hello children. Hello, hello children. Hello, hello children. Hello, hello children. Hello, hello children.
Tayari.
Smile basi, tabasamu, tabasamu. Hello, hello children. Hello, hello children.
Darasa limevamiwa. Asante.
Nächstes Mal mit ganz vielen Kindern.
Mungu wangu.
Neno niko tayari kwenda popote, nenda, natamani sana kutangaza neno milimani hapa mabondeni kote, nitume Bwana, nitume Bwana, nitume Bwana, nitume Bwana. Natamani sana kutangaza neno, niko tayari kwenda popote, nitume. Natamani sana kutangaza neno milimani hapa mabondeni kote, nitume Bwana, nitume Bwana, nitume Bwana, nitume Bwana.